Mwanamuziki TID amejikuta akiingia kwenye beef la maneno kati yake pamoja na mwanadada Abigail Chams. Wote hawa ni wasanii kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa kama unakumbuka ni siku kadhaa zimepita ambapo TID alifanya interview na Sky SNS ambapo alikuwa akizungumzia mambo ya utamaduni, na moja kati ya kitu ambacho alikigusia ni kuhusiana na msanii Abigail Chams kuto kujua kusonga ugali. Alisema kuna msanii mmoja hivi anaongea mara "I don't know how to cook ugali", anaongea vizuri kabisa kizungu chake, ni kitu ambacho sio maadili ya Kiafrika. So siku ya jana kupitia Vido Vidox alifanya interview na Abigail Chams kumuuliza kuhusiana na kauli ambayo ilitolewa na TID. So Abigail Chams napo alitoa majibu na yeye majibu fulani hivi ya shombo kama ambavyo TID alifikisha ujumbe wake. Abigail Chams alisema kwamba yeye alitumiwa ile clip ya kibabu mbabu mwenye upara, mwenye umri sawa na baba yake au yawezekana amemzidi baba yake umri, akizungumza mambo kama yale, jambo ambalo yeye hakulipenda na yeye binafsi ndo anajijua kuhusiana na kusonga ugali ama ana pretend. Na Abigail Chams aliongezea kwamba anaombea wazee kama TID wawe wenye busara na anamwombea hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So the good news ni kwamba siku ya leo TID amepigiwa tena simu na Clouds kupitia kipindi fulani hivi ambapo majibu yake yalikuwa ni haya kuhusu Abigail Chams, majibu ambayo aliyatoa kuhusiana na lile swala lake alilomdisi na kumsema kwamba hajui kusonga ugali.
Kama kaniona mimi kama babu, kaniona mimi nime whatever she said, I was just trying to mention things that are ambazo ni kwa Waswahili sisi ni kawaida, lakini kama yeye kaniona babu, mimi nimemzidi umri baba yake, alafu ukiona mtu hadi anaingiza mazungumzo anamuingiza baba yake, kwa hiyo ameruhusu hata mimi kumzungumzia mama yake, lakini hivi vitu sitaki nivizungumzie. Huyu ni mtoto mdogo sana kwangu. Namwacha tu, namwacha hivi, yani sina jibu la kujibu bwana wangu wa jahazi bwana, namwachia Mungu. Ushauri wangu, naomba Mungu amshauri pia, sababu mimi nimefunga Ramadhani, sitaki kuharibu Ramadhani yangu, funga zangu, saumu zangu kwa watoto wadogo. Watoto wenyewe hawajulikani kabisa, hata Manchester hapo hamjui. Sasa mimi naenda kuimba kwenye war torn country like Goma, DRC Congo, anaweza kufikia mishale yangu iliyopigwa hawezi kufikia. Kwa hiyo mimi bwana sitaki kuwauzi wazazi wake.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.